Taarifa nyingine ambapo madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza wamesema ili kuboresha sekta ya elimu katika wilaya hiyo ni vyema mapato ya ndani ya halmashauri yaelekezwe katika maboresho ya miundombinu ya shule, hususan shule za msingi ambazo zinatajwa kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi. James Rirombo ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, madiwani wanasisitiza uwajibikaji wa pamoja baina ya wazazi na halmashauri, ambapo msisitizo kwa wazazi ni upatikanaji wa chakula mashuleni pamoja na kuitaka halmashauri kuelekeza nguvu katika maboresho ya miundombinu ya shule.
Mimi kwa mfano, mimi kwenye kata yangu nina shule 6. Shule 4 zote zimefanikiwa, wanapata chakula. Lakini kwenye shule 2 wazazi kwa makusudi tu wakagomea zoezi la kuchangia chakula. Saa nyingine sheria inakuwa haina meno sana ya kuwasukuma waweze kuchangia.
Hizi fedha za mapato ya ndani ni bora tungezipeleka kwenye shule za msingi. Unajua kuna vitu vinaunganisha kata, mfano vituo vya afya, sekondari, hizi zinaunganisha kata, lakini shule za msingi ni kijiji na kijiji.
Kauli ya viongozi hawa zinaungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija, huku mkurugenzi wa halmashauri ya Kwimba Happiness Msanga akieleza yale yaliyofanyika katika sekta ya elimu.
Usifurahie maisha ambayo sisi tulisoma kipindi kile. Unaondoka saa 12 unarudi saa 12 ujao. Watoto wa siku hizi wanaoanza darasa la kwanza ni watoto wadogo mno. Zipo shule nimezitembelea, unafika kule unavikuta vitoto, yaani unavikuta vinapiga miayo, lakini unapoenda kwenye shule ambao wanapata chakula unawakuta watoto wamechangamka.
Kwa miaka hii miwili tumejenga madarasa zaidi ya 500, nayo sio hatua ndani ya wilaya hii ya Kwimba. Hiyo nayo sio hatua ya kujaribu kutoa hayo madarasa chakavu na kuja kubaki na madarasa mapya, lakini tumejenga shule za msingi tatu.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija akatoa rai kwa madiwani kusimamia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ili kuiwezesha halmashauri hiyo kutatua kero za wananchi.
Muendelee kusimamia ili kuhakikisha kwamba ukwepaji na utoroshaji wa mapato haufanyiki kwenye wilaya yetu.
Baraza hilo pia la madiwani limefanya uchaguzi wa kumchagua makamu mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya Kwimba, ambapo Lameck Kihole ameibuka kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo. James Lerombo, TBC, Mwanza.
Asante sana James Rirombo.